Nina imani kubwa kwamba hata siku ya leo bado wewe ni buheri kabisa wa afya na unaendelea kufuatilia mafundisho haya, masomo mazuri ya kufanikiwa katika maisha ya biashara, katika maisha ya vipaji, maisha ya kilimo na maisha yote kwa ujumla. Na siku ya leo, kabla hatujaendelea mbali zaidi, kwa yule ambaye bado hajabonyeza neno subscribe, ninamsihi aweze kusubscribe ili twende pamoja, masomo yawe yanamfikia kirahisi. Siku ya leo tunajifunza kitu kinaitwa kuweka akiba. Kuweka akiba. Kabla sijaenda mbali zaidi, niseme kwamba katika utafutaji wa namna yoyote ile ambao tunaufanya wa kutafuta kipato cha maisha yetu, kuna vitu vitatu vya muhimu ambavyo tunatakiwa kuvizingatia kwenye utafutaji. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha fedha ya matumizi ya kila siku ama fedha ya kukidhi mahitaji yetu, ambayo kitaalamu tunaita transactional motive. Transactional motive, kutafuta fedha ya kukidhi mahitaji ya kila siku. Uhakikishe kwamba kila siku mahitaji yako yale ya lazima yanatimia katika kipato ulichonacho. Lakini kitu cha pili ni kuhakikisha unaweka fedha ya tahadhari. Usije ukawa unatafuta tu, unakusanya mali lakini hauweki fedha ya tahadhari. Kuna wakati utatumia fedha zote zitakuishia, alafu utakutana na janga. Kwa nini tunaweka fedha ya tahadhari? Ni kwa ajili ya matukio yasiyoepukika ambayo yanaweza kututokea mbeleni. Mfano, kuna magonjwa, kuna ajali, kuna kufiwa, ndugu yako amekufa, vitu vya namna hiyo. Kuna matukio ambayo yanakuja ambayo hatuwezi kuyaepuka, na hiyo fedha ya tahadhari kitaalamu ama kiuchumi tunaita precautionary motive. Precautionary motive ni tahadhari. Na kitu cha tatu katika utafutaji wa fedha ambacho tunatakiwa kukizingatia ni kwamba fedha kwa ajili ya kukuza mitaji, biashara, uwekezaji, akiba za kibenki na kwa ajili ya magawio mbalimbali. Kuna watu wanaweka fedha zao katika benki, katika makampuni yenye hisa, unaona uwekezaji ule. Sasa kuna pesa unatakiwa kuizingatia. Tayari na fedha ya kila siku ya mahitaji yangu ya kawaida, lakini na fedha ya tahadhari kwa ajili ya matukio ya ghafla ambayo yanaweza kujitokeza usiku, mtu ameumwa, nina fedha tayari iko ndani, lakini fedha kwa ajili ya kuwekeza zaidi, kuongezeka kiuchumi, ambayo tunaita speculative motive, na hii ni ya muhimu sana. Maana ya speculative ni nini? Ni kubahatisha. Hiyo ndio speculative, kubahatisha. Tunabahatisha. Kuna vitu tunatakiwa kuvifanya lakini ni kwa kubahatisha. Huku kubahatisha kuko kwa namna gani? Mfano, tuchukulie mfano mzuri, mtu ambaye alinunua viwanja mwaka wa 80. Alikaa akatathmini na akahesabu, akaona miaka 10, miaka 20 ijayo viwanja vitapanda bei. Kwa alichokifanya akabahatisha, akanunua viwanja vyake akawekeza. Sasa jiulize, kama kiwanja alikinunua labda shilingi 20,000 au 15,000, sasa hivi anakiuza mamilioni mangapi? Hasa sasa kwenye jiji letu hili la Dar es Salaam. Lakini mfano mtu alijenga majumba yake, sasa hivi anayauza kwa bei gani? Unaona, hiyo ndio speculative. Unaangalia uchumi wa mbele kwamba kule mbele panaweza uchumi ukawa na kiwango kikubwa kiasi gani. Unawekeza kwenye vile vitu ambavyo vinadumu muda mrefu, sawa? Unawekeza pesa yako. Hata wale wafanyabiashara wa kifedha wale ambao unaweza kununua fedha dola, mtu ananunua sasa hivi dola zake anajua kwamba mbeleni zinaweza zikapanda thamani kubwa. Sasa zikipanda mimi nitapata faida kubwa. Kwa hiyo ndio kitu tunachokiita speculative motive. Kitu kimoja cha ajabu tulichonacho katika nyakati za leo, watu wengi hawapendi kuweka akiba. Yaani ukija kukagua akaunti za watu nyingi unakuta hazina salio lolote. Yaani watu hawaweki akiba. Kazi yao ni kula, ni kufanya starehe. Yaani mtu anatafuta kula tu kwamba kila siku amekula chakula. Mimi nimekupa vitu vitatu vya muhimu ambavyo natakiwa kuvitafutia fedha na ukahakikisha ile fedha ipo, kwamba mbeleni uchumi wangu utakuwa wa kiasi gani, lakini ikitokea nimepata tatizo naweza kulitatua vipi. Na kila siku watu wanajitahidi kwenye habari ya kula kila siku, lakini vitu vingine wanasahau kujiwekezea fedha. Lakini Waswahili wao wanatuambia hivi, akiba haiozi. Na naona msemo huu ni kama watu wengi tumeshausahau. Unaangalia mwanafunzi anaenda chuo, ana Pewa boom yake, anakula inaisha, mpaka anasoma degree yake miaka 3, miaka 4, miaka 5, alafu anarudi mtaani hana hata shilingi. Fedha zote alikula zikaisha. Yaani anakula, anapopewa labda 500,000, 600,000, 700,000, anatumia vibaya vibaya, akibakiza kama 50,000 ndo anaanza kubana sasa. Anaanza kubana matumizi, anaona hela inaisha, alafu siku 60 hazijaisha, nitapata wapi tena hela nyingine? Kwa hiyo anaanza kujibana wakati huo fedha zimeisha. Lakini zikitoka tu anaziweka kwenye starehe, anasahau kwamba baada ya miaka 3 hatakuwa na mkopo tena. Unaona, anasahau. Kuna watu wengi wanaenda wanakopa fedha zao katika mabenki, wanajikopesha kwamba wanataka wafanye biashara. Mwisho wa mwisho zile fedha unashangaa tena wanadaiwa, nyumba zinapigwa minada. Ni kwa nini? Mwingine anakopa alafu unaona yeye anasonga mbele, unaona, lakini mwingine akishachukua tu mkopo unashangaa ndo amekwama kabisa ya kiuchumi. Ni kwa sababu alikopa, lakini hakuwa amefanya business plan yoyote kwamba ninajikopesha milioni 15 nitazifanyia biashara katika mfumo gani. Kwa hakikisha kuwa nazo mfukoni. Yani kitu kimoja kibaya ni pale unapokuwa na pesa mkononi. Ukiwa na pesa mkononi, hiyo huwa haitwi pesa, huwa yanaitwa matumizi. Si unayo mkononi, maana yake kitu chochote kizuri ambacho kinaweza kutokea mbele yako kwenye uso wako ukakitamani, kwa vyote vile ile fedha unaweza kuitumia. Ndio ulikuwa unatembea una 100,000 mfukoni, unashangaa mtu anakuambia, bwana anauza kitu fulani, unaangalia nguo hii safi, kiatu hiki safi, unanunua, lakini nyumbani unapea zaidi ya 10, unaongeza nyingine ya 11. Unasahau kwamba mbeleni unahitaji kuwa na maisha ya kiwango fulani. Huwa ninashangaa ninapoangalia, unakuta mtu anauza ana deli la mandazi, ukimwangalia umri wake unashangaa na miaka 60, miaka 70. Huwa najiuliza maswali, hii biashara amefanya kwa muda gani? Na niliwahi kukaa nikauliza watu, bibi yangu niambie hii biashara mwaka ngapi? Mjukuu wangu usiulize yani, huu mwaka kama karibu wa 30 unafanya hii biashara hapa hapa Dar es Salaam. Sasa biashara yake haijawahi kukua, haijawahi kubadilika. Lakini wako watu walianza biashara kama yeye vile vile, lakini sasa hivi ni matajiri, wana mabekari, wana makampuni ya kuoka mikate, kutengeneza keki, wameshakuwa matajiri. Walianza kama yeye, lakini walijitambua kwamba sasa hiki kidogo nilicho nacho natakiwa kukiongeza kiwe kikubwa zaidi. Mfano, kuna mmiliki wa kampuni moja hapa Dar es Salaam, yeye alianza kutengeneza mapambo vile vidani alikuwa na shilingi 3,000 ndio ulikuwa mtaji wake, lakini hivi leo ana kampuni moja kubwa ambayo inatangaza vidani kwenye ma TV, ameshakuwa tajiri, ana magari. Unaweza kuanza kumsingizia shetani, huyu jamaa na madawa, huyu jamaa ni wa kitu fulani. Si kweli, yeye aliamua kujibana. Kuna wakati tunatakiwa kujibana, kubana matumizi. Huwa naangalia mfano katika research ndogo ambayo nimeifanya, huwa naangalia mwanamke anapokuwa mjamzito. Yaani utashangaa mwanaume anahangaika, wanahangaika, wanawekeza pesa, maana tayari washaanza kujihoji maswali. Wakati wa kujifungua huyu mama atahitaji kiasi gani? Je, atajifungua salama ama tutatakiwa kwenda hospitali kubwa? Atahitaji operesheni? Mtoto atavaa nini? Wanajiandaa, wanaweka precautionary money. Yaani hiyo wanaweka kabisa precautionary kwamba hii fedha ni ya tahadhari, ikae iweze kutusaidia. Sasa wakishajifungua yule mtoto, wakaona sasa amejifungua salama, wanarudia hali zao zile zile za kawaida, hakuna kuweka akiba tena, kwa sababu wanaona kama hakuna tukio jingine la kujitokeza mbele yake. Wanasubiri tena mwanamke awe mjamzito ndipo aweke tena akiba. Ni maisha ambayo ni mabaya tunayoyatengeneza sisi kama Watanzania, na wakati mwingine tunaanza kusingizia sisi wa Afrika hivi na hivi bwana, wazungu ni akina nani, sisi ni akina nani? Ni hali tu ya kukaa chini kutathimini na kuweka mikakati yetu vizuri ya kifedha. Unapopata shilingi 50,000, unapopata shilingi 20,000, unaipangilia vipi katika matumizi yako ya kila siku kuhakikisha kwamba unabakisha kitu kwa ajili ya kuwekeza zaidi ama kwa ajili ya tahadhari? Unabakisha kiasi gani? Tunatakiwa kujihoji maswali mengi ya namna hiyo. Kitu kimoja ambacho kimeshakuwa utata, ukienda kwa kila mtu katika mtaa sasa hivi utasikia maneno mengi yanaongelea habari ya maisha. Maisha ni magumu, maisha ni magumu. Kila mtu anadai maisha ni magumu. Mwingine anamwambia bwana ile deni, anakuambia kwa usawa huu, kwa usawa huu, maisha sasa hivi magumu, magumu, magumu. Lakini mtu anayekuambia maisha ni magumu, ukija kumchungulia vizuri, jana alikunywa bia 7, alikunywa bia 8, alilewa, hela zote ziliishia kule. Unaona, kumbe tatizo ni nini? Amesababisha mwenyewe maisha kuwa magumu. Ili uweze kufanikiwa zaidi, unahitaji kubana baadhi ya vitu ambavyo sio vya lazima. Chakula ni cha lazima, lakini sio chakula cha kumwaga. Sio unapika chakula extra ili majirani waone kwamba huwa una pesa nyingi mpaka unapika vyakula unamwaga tu. Unaona?
Jiulize na ujioji maswali, kesho nitakuwa na uchumi wa namna gani? Endapo labda ninafanya kazi kwenye kampuni alafu nimefukuzwa kwenye ile kampuni, nitaishi maisha gani? Mshahara walikuwa wananilipa, lakini sasa nimefukuzwa kazi au nimeugua, sifanyi kazi, hela napataje? Naishi vipi? Watu wengi hatupendi kukaa chini kujioji maswali ya namna hiyo. Yaani kuna watu wana matumizi ambayo tunasema ni luxurious, sio ya lazima. Mtu anaamua kwenda kulala katika hoteli nzuri, kwenye gesti za maana, analipa kwa dola, lakini hajifikirii kwa sababu gani? Kwenye zile gesti, kwenye ile hoteli kuna vyakula vizuri, kwenye zile gesti ameona kuna vitanda vizuri, anasahau kwamba ametumia 150,000 kwa siku tatu, kwa siku mbili. Angenunua kitanda kwa 300,000, angenunua godoro kwa 300,000, angeviweka nyumbani na angeenjoy maisha yale yale ambayo aliyatamani eneo fulani. Kwa nini tusifanye hivyo? Anaishia kuwa na matumizi mabaya, yani matumizi mabaya, safari zisizo katika na zisizokuwa za lazima, zisizokuwa na maana. Sisi hatujui kama hivi vyote vinakula fedha. Unashangaa mfano kama jiji letu la Dar es Salaam, mtu anapanda gari mpaka unashtuka hivi hapa na pale, mtu anapanda gari analipa 400, aoni uthamani wa 400, yani anaona 400 ni kama sijui kitu gani. Mtu aoni uthamani wa kuacha kunywa soda. Kila siku mtu anakunywa soda, unajiuliza soda kila siku nakunywa 500 500 500. Hivi ungeamua hii 500 kuiweka, au ungeamua kutembea hii kilomita 1.5, ile fedha shilingi 400 ukaiweka pahali, ungekuwa wapi siku zijazo? Mfano kuna jedwali moja nimelichora la mahesabu mazuri. Mtu akiamua kuweka shilingi 100 kwa siku, kila siku asifanye kosa, akaweka shilingi 100 kwa siku 30 anakuwa na shilingi 3,000, na kwa mwaka anakuwa na shilingi 36,000. Baada ya miaka 5 anakuwa na shilingi 180,000. Hii hela ni ndogo. Kwa nini unadharau shilingi 100? Unaiona kwamba ni ndogo, unaona haina thamani. Mtu akiweka shilingi 500 kila siku, kwa mwezi ni shilingi 15,000, na kwa miaka 5 ni shilingi 900,000. Hizi ni fedha ambazo tunanunua soda, tunapanda magari ambayo sio lazima kupanda, lakini tunasahau kwamba hizi fedha tungeziweka baadaye zingekuwa nyingi, ila kwa kuzidharau leo tunaziona ni ndogo. Akiweka shilingi 1,000, akiamua kuweka shilingi 1,000 kwa mwezi ni shilingi 30,000, na kwa mwaka ni shilingi 360,000, kwa miaka 5 ni 1,100,000. Akiweka shilingi 4,000 kwa siku, kwa mwezi ni shilingi 90,000, lakini kwa mwaka mmoja ni shilingi 720,000, na kwa miaka 5 ni 3,600,000. Unaona fedha tunazozidharau. Akiweka shilingi 6,000 kila siku, mtu mwenye kipato cha juu kwa mwezi anakuwa na 150,000, kwa mwaka anakuwa na 1,800,000, kwa miaka 5 anakuwa na 9,000,000. Je, hizi fedha ni ndogo tunazozidharau? Yaani mtu kupoteza shilingi 500 anaona sijui ni kitu cha kawaida, kupoteza shilingi 100 anaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu anaiona ni ndogo kwa leo. Ajui kwamba hiyo ingetumika kuongeza kipato chake baadaye, ingetumika kukuzia mtaji wake. Sasa angalia, kama labda mtu ulikuwa unafanya biashara ndogo, lakini kila siku kaweka shilingi 100, kwa mwaka mmoja una 36,000. 36,000 ni hela ndogo. Hujafanya matumizi mengine. Vibubu wameleta vya nini? Watu wanauza vibubu kila siku, lakini mtu ananunua kibubu akiweka tu shilingi ikafika kama 3,000 anakipasua. Anasahau kibubu chenyewe amenunua shilingi 1,500, shilingi 2,000, anakipasua kijafika hata 100,000. Unaona? Na hakuna ulazima ukipasua, lakini analazimika akipasue. Kuna mifumo mbalimbali ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kuweka pesa zetu. Sasa hivi tumerahisishiwa, kuna kitu kinaitwa vikoba, Tunaweza tukanunua hisa huko, tunaweza tukauza hisa huko, tukanufaika zaidi. Lakini kuna mifuko sahihi ya kuhifadhi fedha zetu ambayo mifuko hiyo inatupatia riba, inatupatia interest rates. Mfano kuna mfuko unaitwa UTT AMIS SIM. Ni mfuko mzuri kabisa ambao hata serikali inautambua kwa ajili ya mawekesho ya watu, na pia unapowekeza ukafikia kiasi fulani, huu mfuko unatumika kukuombea mikopo kwenye mabenki. Unashangaa umekopeshwa kirahisi, lakini watu hawataki kufanya vitu vya namna hiyo. Tujiulize swali moja, tunawezaje kuanza kuweka akiba? Tunawezaje kuanza kuweka akiba? Ili uanze kuweka akiba, jambo la kwanza ni kutafuta kila matumizi ambayo sio ya muhimu uyapunguze. Punguza starehe kabisa.
Sio lazima kwenda hotelini kula, sio lazima kwenda kwenye mabichi haya ya kulipia, sio lazima. Punguza baadhi ya starehe na anasa ambavyo sio vya lazima. Kuna vitu vya lazima tunaviita basic needs, lakini kuna vitu sio vya lazima, ni luxurious, ni vitu vingine vya tamaa. Vipunguze kwa ajili ya kuweza kuweka akiba. Unaangalia hivi kwa siku huwa ninatumia shilingi ngapi ambazo hazina ulazima. Hazina ulazima. Asubuhi umekunywa chai, mchana umekula chakula, umekunywa tena na soda, usiku ongeze chai, uongeze na soda, uongeze na punguza vitu ambavyo sio vya lazima. Mavazi, wanawake ndo kabisa hapo ni jaribu kubwa, anataka kila fashion inayokuja awe wa kwanza kuizindua ile fashion, kuvaa nguo ya namna fulani. Wanaume siku hizi yani, na sisi tumeshakuwa kama vile hatujui hata majukumu tulionayo. Mtu anatamani kila siku avae nguo mpya, kila suti nayo. Hapana, punguza matumizi ambayo sio ya lazima, kwa sababu fedha unayoiona leo unapoamua kuichezea, kuifanyia vitu ambavyo sio vya lazima, kesho huwezi kuipata tena. Fedha unapokuwa nayo mkononi ukaipunguza kufanya matumizi ambayo sio ya lazima, ujue hiyo fedha haina faida yoyote kwako, kwa sababu yale matumizi hayakuwa ya lazima. Na kitu cha pili, unawezaje kuanza kuweka akiba? Tafuta mifuko sahihi ya kuhifadhi fedha zako, kama huo mfuko ambao nimeusema UTT AMIS SIM. Huu ni mfuko mzuri kwa ajili ya kuweka fedha zako. Tafuta vikoba ambavyo vinaeleweka kwamba unaweza ukaweka hela yako kule. Tafuta tengeneza aina ya akaunti za kibenki ambazo zinaleta riba. Mfano fixed accounts kwenye mabenki zinasaidia kuleta riba. Unapata gawio. Kwa hiyo tengeneza akaunti za kueleweka ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuweka akiba, kwa sababu ukichukua fedha yako kaiweka kwenye fixed account, kama umeamua fixed account yako ni ya miaka 2, ni ya miaka 3, ujue hata siku moja hautapewa hata shilingi moja. Hawakupi hata senti mpaka ule muda utimie. Lakini inaweza ikakusaidia ile fixed account kuomba mikopo kwenye mabenki, kwenye hiyo benki ukaomba mkopo, bwana, mimi nina milioni 3 zangu, kwa hiyo naomba mkopo milioni 1 nikafanye biashara. Wakati ule ukifika tutakata hii fedha, wanakupa tena kirahisi, na unakuwa umejitengenezea mazingira mazuri kuliko kwenda kukopa kwenye mabenki kwamba ufanye biashara wakati huo hujaweka chochote kule benki. Mwisho na mwisho ule mkopo umeuchezea chezea mpaka wanauza kiwanja chako, wanauza nyumba yako. Kuna wakati watataka hata wauze mpaka watoto wako na mke wako. Haya yote ni madhara makubwa. Tafuta kitu cha kufanya. Nataka kujikopesha, kuchukua mkopo kutoka benki. Nifanye nini? Nitengeneze fixed account. Kile kiasi cha fedha nilichokuwa nacho nikiweke kwenye fixed account, alafu niombe mkopo, wanipe mkopo, nifanye biashara zangu, alafu kule bado kuna interest rates. Kwa hiyo mwisho na mwisho nitajikuta nimeongezeka kiuchumi. Kitu cha tatu na cha umuhimu, unawezaje kuanza kuweka akiba? Ni lazima ukae chini, utafakari na kujioji ukisema hivi, pasipo kuweka akiba katika kila faida unayoipata kwenye biashara yako, biashara yako itaduaa na utaishia kwenye madeni, maana biashara haitakuwa, itabaki katika kiwango kile kile. Niliwahi kwenda sehemu moja ambayo mfanyabiashara yule tangu mimi ninasoma primary, yani tangu naanza ile chekechea yale maeneo, alikuwa anafanya biashara ya duka, na mpaka leo na kesho, nafikiri mpaka kesho kutwa bado yuko kwenye biashara ile ile. Ile biashara haijawahi kubadilika hata siku moja, ile ile. Na nyumba yake aliyoijenga miaka ile mpaka wakati mimi nazaliwa nikaikuta bado ana nyumba hiyo hiyo, hajabadilisha hata nyumba. Sasa ile biashara inamsaidia nini? Haimsaidii chochote, ni kwa sababu anakosa mahesabu. Hajui kwamba biashara ya duka la vitu vya kutumia nyumbani faida yake ni ndogo. Kama faida yake ni ndogo, ni faida ambayo inakuja haraka, kwa sababu ni matumizi ya lazima. Kama inakuja haraka, ile faida unahitaji kuibana. Ili uweze kufanikiwa kwenye biashara ni lazima ukubali kuwa bahili, kupunguza vitu ambavyo sio vya lazima. Na kitu cha nne na cha mwisho, punguza starehe. Acha kabisa mambo ya starehe ikiwezekana, kwa maana sio ya lazima. Kama unataka starehe ya maana, fanya mazoezi, kimbia. Ukitoka kazini jioni fanya mazoezi, fanya jogging, kimbia, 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 kuliko kuchukua fedha zako unaweka kwenye starehe, unasema kwamba sio napunguza mawazo, sio nafanya nini. Mawazo yanapunguzwa kwa kufanya mazoezi. Fanya zoezi, jasho likutoke, koga maji yako, pumzika kitandani kwako, kula chakula kinachokufaa wewe na kinachokutosha. Ndio maana tumekuwa na watu vilibatumbo wengi.
Maobezi wa kutosha, hususan wale walioko mijini wanataka kula vyakula vile ambavyo hata kisayansi haviruhusiwi na vina gharama kubwa. Kwa tuzingatie hivi vitu kwa ajili ya kukuza biashara zetu. Leo tulikuwa tunajifunza kwa habari ya kuweka akiba, kuweka akiba. Jitahidi kupata kopi yako ya kitabu cha Njia za Kukua Kibiashara, bei yake ni shilingi 10,000. Ninapokea oda za vitabu wale wanaohitaji kwa namba 0682725122. Ndiyo namba yangu ya mawasiliano. Unaweza kufanya malipo, kitabu chako kikatumwa hata kama ni mkoani, tutakutumia kitabu chako utakipata. Jitahidi kuwa na nakala yako. Kwa wale walioko Dar es Salaam, tunakufikishia kabisa pale ulipo. Asanteni. Usisahau kusubscribe na kushare link hii kwa watu mbalimbali ili tujifunze kwa pamoja. Asante na uwe na wakati mzuri wa tafakuri ya kuweka akiba.